Na huku tukisubiri taarifa kutoka maeneo ya Embu ambako Rais Uhuru Kenyatta alikuwa sehemu hiyo, wanasiasa pamoja na viongozi mbalimbali tayari wametumia thuluthi tatu ya muda wa siku 30 ambao umewekwa na IEBC kuwasajili Wakenya kuwa wapiga kura. Na kama anavyoarifu mwanahabari Lofty Matambo, wanasiasa bado wameshikilia siasa za ngome ambazo wanazodai kuwa zao, na hivyo kuzua maswali kuhusu umuhimu wa bidii zao katika kuwarai Wakenya kujisajili, ama huenda bidii hizo zikasababisha uhasama punde viongozi hao wafikapo maeneo ambayo yanayodhaniwa kwamba sio ngome zao.
Siku ya 10 ya kuwatafuta wapiga kura milioni 6 kwa mujibu wa malengo ya IEBC.
Mimi nasema mimi nitatafuta hiyo kura kwa njia ya amani.
Lakini kinachojitokeza wazi ni viongozi kuwarai wa kwao kujitokeza ili kujisajili kwa wingi. Siasa za ngome, kimombo strongholds, zikidhihiri. Mathalan, baba wa taifa Uhuru Kenyatta alijitosa kwao eneo la kati kwa wiki nzima ya kwanza katika mchakato huu, eneo lililompa uongozi mkubwa mwaka 2013. Naibu Rais William Ruto naye akajipata vijijini kwao Bonde la Ufa kuanzia Ijumaa wiki jana. Upande wa upinzani, Raila Odinga alianza mchakato wa kuwasaka wapiga kura hapa jijini Nairobi kwa imani kuwa wana Nairobi walivyompa kura mwaka 2013 ndivyo watakavyompigia mwaka huu. Kisha akaelekea eneo la Nyanza na sasa yuko Pwani ambako upinzani ulizoa zaidi ya asilimia 70 ya kura katika uchaguzi mkuu uliopita. Lakini ni kwa nini viongozi wakaanza kuwarai wa kwao katika usajili huu?
Na ni ukweli kwamba ukiangalia maeneo ya Nyanza na Pwani yatapigia Raila Odinga kura. Kwa hivyo siasa zetu bado hazijafika ile tunaweza sema ni issue based. Bado watu hawaangalii maneno ya sera, wanaangalia yule kinara ambaye anatoka maeneo yao.
Waziri Nkaissery sawia na mawaziri wenzake ambao wamekuwa wakilaumiwa na baadhi ya Wakenya kwa kujiingiza katika siasa kinyume na msimamo wa awali wa serikali, alinukuliwa akishinikiza kura zichukuliwe kwa ajili ya kuifanya serikali ya Jubilee isalie uongozini.
Kila chief, na hii ni amri, mimi ndio waziri, kalamu yangu nikisema chief aende nyumbani anaenda, hata hakuna appeal. Every chief, my friend, kama sublocation yako watu hawajachukua, kwanza hapa Kiambu mmewasajili tu about 38,000 for the last 3 days out of 600. How do you bring Uhuru back?
Huenda athari za wanasiasa kujiegemeza na maeneo yao kama ngome zao ndio vyanzo vya matukio kama ya naibu rais William Ruto na wanasiasa wengine wa Jubilee kukataliwa huko Bungoma.
Tumesema ya kwamba Bungoma is not for Jubilee, Bungoma is for NASA na CORD.
Unajua, mtu kama marehemu Tom Mboya aliweza kuchaguliwa huko Kamkunji na wengi wa wale wapiga kura walikuwa wa jamii ya Kikuyu, na alikuwa anagombana na anagombea na Munyo Waiyaki ambaye alikuwa Mkikuyu. Lakini sasa hivi ni vigumu sana kama wewe hautoki kwa jamii fulani.
Raila is crying foul because voter numbers are not on his side.
Kwa mujibu wa ripoti ya IEBC ya hapo jana, eneo la Bonde la Ufa linalodhaniwa kwa ngome ya Jubilee lilikuwa limesajili wapiga kura wapya 160,000. Eneo la kati wapiga kura 130,000. Maeneo haya mawili yakiwa na jumla ya wapiga kura 300,000 waliojisajili. Eneo la Nyanza likisiwalo kwa ngome ya upinzani likisajili watu 95,000 sawia na lile la Kilifi, jumla ikiwa ni 191,000. Mawimbi haya ya kisiasa yanapoendelea kupiga, bahari ya Mkenya na mpiga kura ndiyo inayochafuka. Mpiga kura akijipata kilindini na maswali chungu tele. Je, ampigie kura aliyemurai kuichukua kura hiyo ama ampigie kura mwanasiasa na kiongozi atakayemridhisha kwa sera na manifesto ifikapo Agosti? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.